Na mtazamaji, mgeni wangu siku ya leo yanaambia Ahmed Balo na kuomba uwe na subira na mvumilivu ama utalia. Kaa vizuri basi, kaa square. Ehe. Sasa mbona unaniambia ati mimi niangalie mimi kwanza. Mbona unaniambia ati nisije nikalia, ati una maneno makali, maneno gani wewe?
Eh?
Wewe una maneno gani makali unaniambia kwenye studio unaweza ukanifanya nikalia leo?
Usilete nivumilie.
Nivumilie.
Mm.
Kwa hivyo maneno yako leo yatakuwa mazito.
Anza.
Sawa, naanza unkuwa star siku hizi mashallah, kila mahali ukipita watu wakujua.
Anza.
Si ndio? Wale mapolisi wanakuambia nini kwenye ile treni?
Eh?
Mapolisi waambia nini wewe?
Napigia tu salute. Naekea na ile mguu.
Waweke na mguu juu.
Mm.
Nasikia waweza kuwapigia presa pia.
Mm.
Alafu waambia nini?
Naambia moja moja ekegan chini tupigane. Alafu na nguo navua nguo yote. Naambia tu tufanye presa.
Ah?
Kimaliza presa naambia twende beach tukaogelee. Siku moja tukapatana, kaambia twende pamoja, nikakula lunch. Kimaliza kaambia ngoja nikavae nguo za kijeshi kawe na nini, tukafanye kazi.
Na ukaweza kupiga press up? Tushindane mimi na kupiga press up? Simama. Simama tupige press up. Njoo hapa. Ah, twende. Nani atahesabu, baba ama mama? Ah, moja hesabu.
Baba
Twende. Na usiniaibishe basi. Ushaanza mimi hata bado. Ah, twende. Yes. Nani akufundisha hii kazi? Ah, mguu juu.
Wanigiza.
Na kuigiza mwanake atakunchomoa mimi nishachoka bwana. Ah, uko sawa. Yes. Nani akufundisha mambo ya kupiga press up hivi?
Najua mwana si mna akili, afikiri mimi mjinga mjinga kama Raila huyu.
Ah, mashallah uko sawa.
Ko sawa mimi.
Nasikia hata skuli unatoka number 1.
Eh?
Na kule skuli wafundisha wenzako ama vipi?
Eh?
Skuli.
Eh.
Huwa nasikia wafundisha wasimama kwenye class wafundisha watu.
Mama mimi ni polisi, mara mimi driver, mara mimi helicopter, mara mimi mwenye gesi, mara mimi nani? Hata mwenye K24 ni mimi. Kila kitu cha mwandishi habari ni mimi. Mtazamaji habari wa K24, Citizen, ABC ni mimi. Mahabari zote ni mimi.
Labda kwa wazazi, Baba Muhammad Abdul Rasul. Mulitazamia labda siku moja pengine mtakuja mpate fursa ya kuingia ndani ya State House na kukutana na Rais Kenyatta na wakuu wengine nchini?
Ndio, hatukufikiria.
Na lilipojiri ulijihisi vipi?
Tulijihisi tumepata fursa hiyo na tulikuwa tunajivunia kuwa mtoto wetu mashallah ametufikisha mahali hatujafikiria katika umri wetu tutafika.
Na pengine mamake Bi Muna,
Aiwa.
labda maisha yamebadilika vipi pengine baada ile Omar kupata umaarufu? Hivi sasa wasema kila mahali mkipita kila mtu atakupiga picha na yeye, kila mtu amekuwa yamjua. Labda maisha yamebadilika vipi? Na ulifikiria pia siku moja utakuja kukutana na rais?
La, wala sikutarajia kabisa.
Ukajihisi vipi labda?
Nimehisi furahani sana. Yote ni Omar. Kama si Omar, naona hata tungefika hapo.
Yote ni Omar.
Alhamdulillah.
Sawa, Omar asema watakujibu sema. Siku zile
Mimi nimeingia dukani. Sasa mtu akakuja. Vile alivyokuja mimi nikaanza nikasema, akasema acha nimrekodi. Kunrekodi hiyo kafanya maarufu, ikafanya maarufu mpaka ikafika kwa rais. Tukaonesha wale wa Kikuyu wale. Tukawaambia angalia hii picha. Wakaifanya wakaiendesha mpaka ikafika kwa rais. Siku moja tukaenda tukaonana na makamu rais William Samuel Ruto. Tukaonana naye
Mombasa huko sio?
Mombasa, White Water. Sasa tukaenda naye
Ruto.
William Samuel Ruto akamwambia, wewe rais, mimi nimemwona Omar. Sasa rais aondoke mpaka akaniona mimi. Siku ya kwanza nikaambia ndani ndani. Siku ya pili na nyimbo mpya zile ya Kiarabu.
Umeitunga mwenyewe?
Nimetunga mwenyewe.
Hebu niimbie wenyewe nisikie.
Wataka msitake uhuru kiboko yao. Tamba uhuru tamba, tamba uhuru
Umetunga mwenyewe, una hakika? Kwanza leo mimi nakwambia, uniambia wataka nikufanyie kitu gani kabla hujarudi Mombasa? Uniambia wataka nini? Nikununulie nini?
Mimi sitaki chocolate, sitaki nini. Nataka kuishi na wewe. Unilete suti. Unilete na saa ya simu.
Saa ya simu.
Ya kuwaka. Basi.
Suti. Suti utakuifanya nini sasa?
Suti. Si nitakuoa, kwani nikioa niingie na holi na joho? Leo ni nikaha tu basi.
Kwani ushapata mtu wa kumuoa nini? Mama yamjua na baba? Mama yamjua ile atakumoa. Wewe mwenyewe mjua. Harusi yako lini sasa? Harusi yako lini? Mimi siku ya harusi yako kwanza nakwambia Jumatatu nakupeleka kwa fundi wangu, najitolea ushonewe suti, kila kitu mimi nitalipa. Shangojea ama siri yetu.
Mimi mke wangu wa Juni Bi Aisha.
Bi Aisha.
Aya.
Bi Aisha yupi? Mwanaisha? Mwanaisha nani?
Izuka.
Yupi?
Izuka.
Ana mume wake atakuchapa ujue. Alafu
anchape. Anchape mimi mtoto wa Uhuru Muigai Kenyatta.
Do,
anchape mimi damu yangu ya Kikuyu mimi.
Ukikatwa hivi Uhuru yatoka. Damu ya Uhuru yamwagika hivi.
Sikudhania kama nitafika State House. Ni Allah tu aliumba mpaka nikafika State House. Nikaingia kwenye akili yangu kamlingania.
Ukamwambia nini?
Kamwambia wewe ukislimu utakuwa Muislamu, utapendeza slimu. Ya Ramadhani alifutarisha debe tatu za tende. Mchele akafutarisha msikiti zote
Container.
Kontena, lakini kontena tatu.
Ramadhani. Kontena tatu zile akazifutarisha watu.